Karibu katika MCL Digital na leo tuna ugeni mkubwa hapa studio kwetu. Habari za Tunduru, mheshimiwa?
Poa sana. Habari ya da.
Nzuri sana. Tunakujitambulisha ni nani na cheo chako ili watazamaji waweze kukusikia.
Mimi naitwa Julius Mtatiro, mkuu wa wilaya ya Tunduru. Tunduru iko katika mkoa wa Ruvuma. Yeah.
Mheshimiwa, wewe upo sasa hivi CCM na uliteuliwa is it July 14th mwaka huu kuwa DC wa huko Tunduru. Unaweza ukatuambia kwanza your journey ilikuwaje mpaka ukahama chama cha wananchi cha CUF mpaka ukahamia CCM, na wakati unahama kuna watu waliongea vitu vingi sababu ulikuwa una crush sana serikali na vitu kama hivyo, then umehama ghafla, watu wakawa kidogo wana mkanganyiko kwa imekuwaje the shift imehama ghafla, what happened?
Ni rahisi tu kwamba nilipokuwa niko upinzani hususani katika chama cha CUF ilikuwa ni jukwaa la kuweza kunifanya nitoe mchango katika taifa langu, na nilichagua CUF. Sasa sio kwamba kwa sababu nilichagua CUF kwamba CUF ndio ilikuwa ni chama bora imara na kizuri kuliko vyama vingine. Hapana. Vyama bora viko ambavyo vilikuwa bora kuliko CUF, na kwa nchi hii ukirate vyama manake chama bora cha kwanza na kikubwa muhimu ni CCM, alafu vitafata vingine, alafu pia itakuja CUF. Lakini nilichagua CUF kwa sababu huwa napenda kuweka nguvu mahali ambapo ni dhaifu ili pawe imara. Na niliweka nguvu hiyo CUF, walikuwa wana wabunge wawili bara, tumefanya kazi kubwa sana bara, tumepata wabunge 10. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekea mahali baadaye CUF pakawa na interest nyingi, watu wakaanza kugombana, vurugu mechi na nini. Nikaona jukwaa limepoteza mwelekeo na mimi nataka jukwaa la kuendelea kujenga nchi. Kwa hiyo nisingeweza kusema kwamba sasa naacha siasa kwa sababu CUF imepoteza mwelekeo.
CUF yeah.
Kwa hiyo nilichagua kujiunga na CCM kwa sababu hiyo hiyo kwamba hata nilivyokuwa niko CUF nilikuwa najua kwamba CCM ndio imekuwa ni chama imara na bora katika nchi yetu ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Lakini lazima uamue kuwa katika chama kimoja.
Yeah. Sasa during that time watu walivyokuwa wanaongea huku na kule nini, maneno yalikuwa mengi. At that precise time unatamani ni nini ambapo wananchi wangekuwa wanajua?
Kwanza ni haikuwa inanipa shida hata kidogo. Mimi na uzoefu wa muda mrefu sana kwenye mambo ya uongozi, kwa hiyo haikuwa inanipa shida hata kidogo, haikuwahi kunikosesha usingizi hata kidogo. Nilikuwa very normal. Ingemkuta mtu mwingine angeweza kuchanganyikiwa na nini, lakini mimi nilifanya decision ya kuondoka upinzani. Nilikuwa najua itakuwa decision kubwa kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi mkubwa wa upinzani. Kwa hiyo nilijiandaa na baadhi ya watu ambao hawatapenda uamuzi wangu, ambao wengine walipenda tu niwe upinzani, lakini kumbe hawajui focus ya maisha yangu ni kuangalia namna gani nitakuwa na mchango katika nchi yangu, hata siku napokufa niseme nilichangia 1, 2, 3.
Mbili, tatu. Yeah.
Yes. Kwa hiyo niliendelea na maamuzi yangu kama yalivyo na akabaki kama yalivyo, na leo ninapozungumza na wewe, wengi ambao walikuwa wana hofu na maamuzi yangu kabla wanayaheshimu leo. Yeah.
Yeah, it was a tough decision kwa kweli.
Of course, lakini kwa nchi za wenzetu sio tough decision hata kidogo. Nakumbuka mtu kama Rais Donald Trump amehama vyama mara 3. Raila Odinga wa Kenya amehama vyama mara 6.
Amehama pia.
Na Wakenya hawajawahi kumuita msaliti, hawajawahi kumuona hafai. Kwa hiyo Watanzania nadhani mambo ya uelewa. Ukienda eneo kama Nigeria, Olusegun Obasanjo amehama vyama mara 6. Hasa na is a great guy in Nigeria. Kwa hiyo wenzetu wanachoangalia, wanaona huyu mtu akihama anahama kwenda kutoa mchango katika nchi yake katika eneo lingine. Kwa hapa kwetu ukihama unaonekana msaliti. Lakini najua kwamba watu wa Tanzania watakavyozidi kupata elimu ya uraia watakuja watagundua kwamba kumbe kuhama chama ni kitu cha kawaida tu, ni haki ya kikatiba.
Msaliti, yeah.
Ukiona chama kimoja kinakuzingua unaweza ukahamia chama kingine.
Kama kingine. Yeah. And I think kwa watu wananchi wa kawaida hii sio tatizo, sababu tunaona wananchi wengi tu wakiwa wanahama kutoka chama kimoja kwenda kingine.
Yes.
Lakini maybe because ulikuwa ni kiongozi tena mkubwa wa CUF, labda kidogo ikaleta tatizo.
Kwa hiyo watu walitaka nibaki kwenye CUF, sasa hivi niko na Lipumba, sio? Ama walitaka niende sasa hivi niko Chadema na Mbowe.
Yawezekana. Okay, so tumzungumzie kidogo Profesa Lipumba.
Nisingeweza.
Unamzungumziaje katika siasa za chama upinzani na pia naye uamuzi wake wa kurudi CUF?
Lipumba yuko CUF, alirudi, zikatokea figisu ambazo zilitokea na CUF imefika hapo ilipo. Na mimi nilivyoondoka baadaye, utakumbuka mwaka huu CUF imezidi kupasuka pasuka vipande. Mimi ni bora niondoka mwaka jana 2018. Wengine walioondoka 2019 wamehamia ACT, wengine wameenda Chadema, wengine wameenda wapi. Kwa hiyo ni yale yale tu. Mimi pia nilikuwa na vision kwamba lile jukwaa ambalo nilidhani ningesaidia kulijenga Liweze kusaidia kuijenga Tanzania, niliona halina future. Kwa hiyo nikaona ni muhimu nikarejea tu katika chama ambacho ni imara katika nchi na kinategemewa na Watanzania wote, nikijenge.
Yeah.
Kabla nilitaka niwe challenger wa hiki chama ili kukiboost pia na chenyewe zaidi.
Yeah. Boost, yeah.
Lakini baadaye nilivyoona upande wa pili wamenifail, nikaona nirejee tu katika chama cha kitaifa ili tuendelee kujenga taifa. Na ndicho ninachofanya sasa hivi, niko katika chama cha kitaifa, Chama cha Mapinduzi, na tunalijenga taifa la Tanzania.
Yeah. Katika mambo mengi ambayo umeongelea, unaonekana uko passionate sana katika mambo ya kujenga jamii, kuijenga Tanzania, regardless ya kwamba uko political party gani. Ndio nilicho conclude from what we spoke, maswali mawili matatu. So what I want to know ni kwamba wakati unahamia CCM, je, ulikuwa na matarajio ya kwamba nitakuja labda kuchaguliwa kuwa kiongozi katika sekta gani? Na pia pale ulivyochaguliwa, ulifikiria ni kitu gani cha kwanza utaenda kufanyia wananchi wako pale Tunduru?
Wakati nimeondoka opposition na kujiunga CCM, niliita vyombo vya habari na nilizungumza.
Yeah.
Sikuondoka tu kinyemela, wala sikuandika tu kibarua fulani kwamba niliita vyombo na nikawajulisha sababu za kuondoka.
Yeah.
Na niliweka msisitizo mkubwa kwamba nataka nijenge Tanzania. Nimetumia miaka 10 kujenga chama na kujenga watu.
Yeah.
Unajenga, baadaye unakuja unagundua kumbe vyama hivi ni vya mifukoni mwa watu. Unakuja unagundua kumbe chama ni cha Lipumba, kumbe chama ni cha Maalim Seif, kumbe chama ni cha fulani.
Yeah. Yeah.
Nikaona napaswa kurudi kwenye chama ambacho ni cha Watanzania.
Cha Tanzania.
Yaani unajua vitu ni rahisi tu.
Yeah.
Baada ya kurejea katika chama cha Watanzania nimekuwa mwanachama kwa mwaka mzima na nilijiandaa kuwa mwanachama hata miaka 30.
Yeah.
Lakini katika wanachama wangu ndani ya mwaka mmoja umekamilika, nadhani ndio Mheshimiwa Rais akaniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru.
Yeah.
Nilipofika Tunduru, focus yangu ilikuwa kuirejesha jamii, kurejesha uongozi kwa jamii, kuifanya jamii ijue kwamba wana viongozi ambao wanaitetea na kuisaidia jamii. Kwa hiyo ndicho tunachofanya Tunduru. Kwa hiyo nilipofika nilibaini mambo yote ambayo yanahitaji nguvu katika eneo la haki, kusimamia haki za wananchi, kuhakikisha kwamba hakuna mtu ama chombo chochote kinamuonea mwananchi, whether ni cha serikali, whether ni kutoka katika chama cha siasa, whether ni private persons.
Yeah. Yeah. Private, yeah.
Ndio maana amekuwa mkiona napambana na watu ambao wanawanyang'anya yatima maeneo ya kuishi. Nimewarejesha yatima kadhaa kwenye maeneo ya nyumba zao zilikuwa zimeporwa.
Yeah.
Ndio maana mnaona napambana kuhakikisha watoto wanarudi shule kusoma. Ndio maana mnaona napambana kuhakikisha watu wanaowatia mimba wanafunzi wote tunawatia katika vyombo vya dola. Ndio maana napambana kuwawekea wakulima wa Tunduru mazingira mazuri ya kilimo, na sasa hivi tutazalisha tani 24,000 za korosho, tutazalisha tani nyingi zaidi za ufuta.
Yeah.
Kwa hiyo napambana katika maeneo ya vito, tunazalisha sana vito vya thamani kwa maana ya madini. Tunafanya kazi kubwa sana kwenye eneo la miundombinu na afya, katika eneo la maji.
Yeah.
Kwa hiyo nang'ang'ana sana kuhakikisha kwamba nakuwa karibu na jamii. Na mimi ni mkuu wa wilaya, naweza nikasema utofauti wangu kidogo ni kwamba I respond to things immediately.
Yeah.
Yani mimi nikipigiwa sasa hivi simu na mwananchi, ananipigia simu, niko hapa eneo fulani, nimefanya kibarua kwa tajiri fulani, tuko hapa watatu wamekataa kutulipa.
Yeah.
Dakika 5 sio nyingi, takuwa hapo kwenye hilo jengo. Na Tunduru wameshanizoea hivyo.
Yeah.
Na kama niko mbali, labda niko katika vikao, haraka nitamuondoa afisa tarafa, nitamuondoa mtendaji kata, nitamuondoa mtendaji wa kijiji, nitawapatia deadline saa fulani mwende eneo fulani, shughulikia jambo fulani, nipatie feedback.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi Tunduru wananchi wanapata uongozi wa papo kwa papo. Yaani mimi sina itifaki, wewe piga simu saa 8 za usiku pana jambo tunashughulika nalo.
Yeah. It's one of the qualities ya good leadership, kuweza kuona kitu alafu uka make quick decisions kuliko kusubiri.
Yeah. Sasa those who were bitter nilivyoondoka opposition walitaka sasa hivi niwe tu opposition, niko labda na Lipumba tunapiga kelele.
Yeah.
No, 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 no. Sikutaka ku live that past life.
Yeah. Umeongelea pia kuhusu swala la watoto wa shule kupewa mimba. Wewe unahisi hili tatizo lina uzito gani? Na do you think 30 years zinatosha au labda tufanye kuongezea zaidi ili watu wazidi kuogopa?
Kwanza nadhani lazima liweze kuwekewa mkazo kwa sababu pana kategori mbili za watu ambao wanaweza wakashughulikiwa na jambo hili.
Yeah.
Pana watoto kwa watoto wale ambao wako shuleni wamepeana mimba, hii lazima uretreat kwa namna tofauti.
Tofauti, yeah.
Lakini hasa kwa sababu wale wanakuwa wamepevuka, wameanza mapenzi pale, wamejikuta wameanza mapenzi, wamejikuta wamepeana mimba. That's a different case.
Yeah.
Wote ni watoto. Lakini una kesi ambayo mabazazi, mume wa mtu, dudu zima liko barabarani, limeenda limetafuta mwanafunzi na limempatia mwanafunzi mimba.
Yeah.
Hii mibazazi ndio yote ilipaswa ikamatwe na inyimwe dhamana ikae gerezani.
Afataki. Yeah.
Yes. Na sisi Tunduru tumepambana sana. Nimekuta rekodi sio nzuri, lakini sasa hivi tumepambana. Mwezi Agosti wasichana 25 wamepata mimba Tunduru na kuacha shule.
Yeah.
Tumekamata wanaume 19.
Mwezi Septemba wasichana 19 wamepewa mimba, tumekamata wanaume 16. Na mwezi huu wa Oktoba ambao umeisha, wasichana 12 wamepewa mimba, wameacha shule, tumekamata wanaume 11.
Yeah.
Na hizi rekodi ni nzuri kwa sababu kutokea Januari mpaka Julai, mimi sijawa mkuu wa wilaya, wasichana 119 walipewa mimba Tunduru. Kesi ambazo zilikwenda mahakamani ni kesi 10 tu. Kwa hiyo mibazazi 109 iko barabarani inatafuta mimba zingine.
Ilikuwa out there, inatembea. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi at least naweza nikasema tunaanza kucontrol tatizo kwa 90%. Kwa hiyo wanaume wanaanza kuogopa kutafuta wasichana kimapenzi, wasichana wa shule.
Yeah. Wasichana.
Na wasichana pia tumewaandalia program nyingi za mentorship. Mimi mwenyewe nakwenda kuzungumza nao kila shule, nina program hiyo, lakini pia nina mentors ambao ninawaleta, wanafanya kazi kubwa katika shule mbalimbali kuhakikisha kwamba wasichana wenyewe wanajitambua ili wajilinde kwanza wao kabla hii mibazazi haijawafikia.
Oh, amazing.
Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa.
Okay. Kuna video hapa karibuni pia ilikuwa inasambaa ambayo ilikuwa inasema kwamba watoto wa shule wakiwa wanapewa mimba, ikiwezekana hata msichana wa kike naye akapelekwe jela kama mwanaume. Do you think that is right?
Hiyo ni complicated kidogo kwa sababu msichana yule tayari anakuwa ni victim.
Yeah.
Ameshapata mimba na panakuwa na shida. Nadhani kwamba ili kupambana na hili tatizo mkazo ungeweka tu zaidi kwenye sheria.
Yeah.
Na mimi natizama tu kipengele kimoja tu kwamba makosa ya kumpatia ujauzito msichana yangekuwa hayana dhamana. Basi watu, hakuna mtu ambaye angetafuta msichana.
Bas. Yeah.
Kwa sababu akikutaja kwamba ni wewe, utakamatwa, unapandishwa kizimbani, unahamia gerezani. Hakuna dhamana.
Yeah. Hakuna dhamana, yeah.
Sasa hiyo itakuwa maana yake ni kwamba kila mtu ataogopa kumgusa mtoto wa kike kwa sababu akikutaja tu utahamia gerezani.
Yeah.
Lakini sasa sema shida iliyoko katika sheria ni kwamba mpaka mtu aje kufungwa miaka 30 baadaye.
Kabisa.
Na wengi hawafungwi kwa sababu baadaye inabidi wazunguke wazungumze na zile familia wazilipe pesa. Kwa hiyo msichana akifika mahakamani atasema hamjui huyo mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo pana shida katika hilo eneo la namna gani ambavyo tunashughulikia jambo hili.
Yeah.
Nadhani kwamba mkazo ungewekwa kwenye eneo la wanawapatia mimba watoto wa shule wawekwe miongoni mwa watu ambao hawatakuwa wanapewa dhamana.
Yeah. I think that is a good suggestion.
Yeah. Lakini huwezi ukasema kwamba utawakamata pia wasichana waweke gerezani. You can't do that one.
Yeah, that is true. That is true.
Yeah.
Kwa sababu pia tunaharibu pia familia, kwa sababu huyu mtoto fikiria kama baba yuko tayari gerezani, huyu mtoto ana mimba akijifungua ni nani atamlea huyu mtoto?
Huwezi, nadhani we deal with the mabazazi.
Yeah.
Yeah.
Okay, let's talk about lifestyle. Mtindo wako wa maisha. Unahisi mtindo wako wa maisha umebadilikaje toka ulivyohama from CUF, from CCM? Is there something ambacho kimebadilika from there? Afu pia ulivyochaguliwa pia kuteuliwa kuwa DC, kuna vitu ambavyo vimebadilika katika maisha yako, mtindo wako wa maisha?
Mimi maisha yangu hayajawahi kubadilika katika wakati wote ule.
Okay.
Nina tabia zile zile common. Miaka yote mimi nikitaka kufanya shopping nafanya shopping Kariakoo na nakwenda mwenyewe, natembea Kariakoo nafanya. Nikitaka kununua,
People don't notice you.
I'm a family man. Nikitaka kwenda kununua vitu vya nini sokoni Buguruni, nakwenda nanunua, ninajua bei ya kila kitu, ninachukua nyanya moja moja, nakagua na mwambia weka hizo madebe mawili ya nyanya, weka vitunguu hivi, weka hiki.
Yeah.
I buy things by myself na napenda kufanya hivyo. Na ukinikuta mimi mahali nikikuta mahindi, nitanunua mahindi ya kuchoma, nitakula hapo barabarani. I'm a very normal person. Na imenisaidia, sijawahi kuishi, imesaidia kwamba sijawahi kuishi maisha expensive.
Yeah. Yeah.
Wengi wananijua hata tokea nilivyokuwa chuo kikuu, nilikuwa waziri mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa waziri wa mikopo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa katibu mkuu wa vyuo vikuu Tanzania. Hata katika ile environment ya watu wachache ya vyuo vikuu ambako waziri mkuu ni mtu mkubwa sana, mimi nilifanya waziri mkuu awe very normal person. Waziri mkuu alikuwa anakula kwenye kantini yake, nilikataa.
Yeah.
Nilikuwa naenda kula kwenye normal kantini ya wanafunzi wa kawaida.
Yeah.
Na nakaa nao tunakula hapo wali na marage. I live a very normal life.
Amazing. Maana watu wengi wakipataga vyeo wanakuwaga hata maisha yanabadilika kidogo.
I live a very normal. Unaona t-shirt yangu niliyovaa?
Nimekuwa na umekuja very simple.
Ni t-shirt ya mtumba na nimeinunua Karume na nilinunua shilingi 1500.
Wow. I wonder tunaweza tukasema maneno haya hayo kwa madc wangapi. Anyway, naomba unipe maoni yako towards madc vijana. Na sasa hivi kuwa watu wakiwa viongozi, mara tunakuta mara kiongozi ameenda sijui amemfyekelea nani ndani, mara huyu sijui amefanya hivi, mara huyu kachapa viboko. Wewe unahisi kwanza kuwa kiongozi bora ni vitu gani ambavyo kiongozi anatakiwa afanye?
Hapo aspect hiyo naweza nikasema ni ngumu. Wakati mwingine scenario zinakuwa ngumu. Sisi kama wakuu wa wilaya tunapambana na vitu vingi sana. Mambo mengine unapambana nayo ovyo sana. Unaweza kukutana hapo na mtumishi amefanya ujinga tu. Amefanya ujinga, wewe unaifahamu hilo jambo vizuri.
Yeah.
Labda pana mama mjamzito amefariki hospitali, alafu unaambiwa kwamba Mtu wa x-ray alichelewa kumpiga x-ray na umethibitisha, unawaita kwenye kikao, hajieleze vizuri. Unaweza ukakasirika kama binadamu, ukasema weka huyu mtu ndani.
Yeah.
Ukisema weka huyu mtu ndani, baadaye unaanza kusikia comments, oh, hawa ma DC wanawatesa watumishi nini na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Lakini nachotaka kusema ni kwamba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanakutana na scenarios tofauti tofauti ambazo wanapaswa wazihandle. Kwa hiyo mara nyingi ushauri ni kwamba mara nyingi na utizama katika perception kwamba ni muhimu watu wanaotaka ku perceive ambacho mtu fulani amefanya wa perceive case na case, wasiwa generalize ma DC wote.
Yeah.
Kwa mtazamo wangu ni kwamba ma DC wengi wanafanya kazi nzuri na wakuu wa mikoa wachache wanaweza kuwa wanafanya vitu vya ajabu ajabu, na hao waliofanya vitu vya ajabu ni muhimu mkavihukumu kulingana na hizo kesi za wao, lakini hawa wengi wanaofanya kazi nzuri ni muhimu tukawaacha katika aspect kwamba wanafanya kazi nzuri.
Yeah.
Yeah.
Mnamo Julai 6 last year, ulikamatwa kwa shtuma ambazo BBC waliripoti kwamba ulikuwa unadaiwa kwamba umemshtumu rais kupitia ukurasa wako wa Facebook. Sasa kuna hizi sheria za mitandaoni. Je, unazionaje hizi sheria? Unahisi hizi sheria ni kandamizi au zipo sawa? What do you have to say?
Yako mambo ambayo ni ya mjadala. Sheria, hakuna sheria ambayo ziko perfect. Mimi nimekaa Marekani pia.
Yeah.
Marekani wana struggle kubadilisha sheria nyingi kwa sababu wanadhani kwamba haziko perfect.
Yeah.
Wamarekani wanataka hata paka kubadilisha katiba yao kwa sababu wanadhani kwamba haiko perfect. Hivyo ni vitu vya kimichakato vya kawaida. Nchi yote ile inahitaji sheria.
Yeah.
Na sheria inavyoanza kutumika, lazima wadau waanze majadiliano. Kama wanaona sheria ile ina matatizo hapa na pale, ni muhimu kuweza kuyarekebisha. Lakini sheria mnakuwa mnazihitaji.
Yeah.
Mimi mwaka jana palikuwa na hizo tuhuma, lakini polisi waliniita wakanihoji, nikawapa maelezo yangu. Actually niliwaeleza polisi, polisi walimkamata kijana fulani Mwanza wakimtuhumu kwamba amemsema rais.
Yeah.
Lakini ile version ambayo yule kijana alishtakiwa nayo niliona haikuwa sawa sawa hata ile charge sheet, na mimi ni mwanasheria.
Yeah.
Kwa hiyo niliwa challenge polisi, na walivyoniita Central Police kwenda kutoa maelezo, niliwaeleza nikamwambia kwamba jamani, nyinyi mnamchonganisha rais na wananchi, kwa sababu huyu mwananchi alichosema haiamount kwenda kumshtaki na kumpeleka mahakamani kwa sababu hajamsema Rais John Pombe Joseph Magufuli.
Wananchi. Yeah. Rais. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi polisi mmepiki, mmemshtaki, matokeo yake wananchi wanaona kama vile kwamba labda rais hataki watu wamchallenge. Wakati Rais Magufuli watu wengi tu wanamchallenge, atokea alikuwa waziri wanamchallenge, mpaka leo ni rais watu wanamchallenge.
Wanamchallenge, yeah. Yeah.
Ni rais ambaye ana accept challenge. Mimi juzi nimekwenda, jana tulikuwa kikaoni Ikulu na rais anaturuhusu tumchallenge.
Yeah.
Tumezungumza mambo ambayo ni ya kumchallenge rais. Lakini ukija huku nje perception ni kwamba rais hataki challenge.
Hataki kuwa challenged, yeah.
Sasa ikitokea jambo dogo mwananchi amefanya jambo hata alimgusi rais, alafu mnamkamata huyo mwananchi, maana ni kwamba watu wanaona kama vile rais amewatuma.
Yeah. Yeah.
Matokeo yake watu fulani wanaona kwamba labda rais wao ni mbaya. Kumbe pana watu wawili watatu hapo kijijini ama kwenye wilaya ndio wabaya.
Yeah. Ndo wabaya.
Kwa hiyo ni wa challenge mwaka jana police, Central Police, na wakaniacha nikaenda zangu.
I'm glad you spoke about that kuhusiana na watu kujaribu kuongea vitu kumchallenge rais.
Yeah. Yeah.
Unajua hapa kama hivi karibuni tu hapa juzi kuna incident ambayo ilitokea kwenye social media ambapo tunaona msanii comedian Idris alikuwa amefanya face swap wanaitwa kati yake na ya Rais Magufuli. Kisheria hii imekaja sababu umesema ya sheria.
That is a different case.
Okay, so kisheria ikoje hii?
Yes, that is a very different case. Hiyo ni case tofauti sana. Mimi hapa sasa hivi naweza nikajifanya Rais Magufuli.
Yeah.
Naweza nikaiga hapa sauti ya Rais Magufuli. That's not an offense.
Yeah.
Siwezi, hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini nikianza kuiga hapa sauti ya Rais Magufuli, alafu nimeweka nembo ya Ikulu ya Tanzania hapa nyuma yangu, that is an offense.
So the offense ilikuwa ni nembo na sio kuface swipe.
Hasa mimi naona hiyo kwamba offense ilikuwa ni kutumia nembo.
Kutumia nembo.
Yeah, I can see kwamba offense ilikuwa ni kutumia nembo kisheria.
Yeah. Do you think Idris mwenyewe atakuwa alikuwa anajua kwamba kuweka nembo ni shida au alikuwa hana?
Nadhani hakuwa anajua. Nadhani hakuwa anajua.
Lakini I think kisheria kutokujua ni
Ni kama vile, yes of course haikusaidii.
haikusaidii.
Nadhani kwamba ni kama vile watu wanaweza kuwa wana act mahali kwenye igizo lao la kikundi chao, wana act kwamba wana president, wana mawaziri, wanafanya decision.
Yeah. Yeah.
Those people wanaweza wakafanya hivyo na wanaweza wakachukua kitambaa cheupe wakakipandisha kwenye gari yao ya president wao na ikazunguka.
Yeah.
Lakini hao watu waigizaji wakifunga pale bendera ya taifa la Tanzania kwenye hiyo gari ya uigizaji, they will be in trouble.
Yeah.
Kwa sababu pana watu ambao wanaweza wakapeperusha bendera ya taifa.
Yeah. Kwa hiyo
Na tusichukue mambo labda ya Marekani tukaleta hapa, ya hapa tukapeleka Marekani. You go to America, bendera ya taifa ya Marekani iko kila nyumba na inapepea 24 hours.
Yeah. Yeah, that is true.
Lakini bendera ya taifa ya Tanzania inapepea kwenye specific spaces.
Yeah. Time and occasions, yeah.
Ehe. Alafu inapeperushwa na watu specific.
Specific.
Kwa mfano, rais anapeperusha bendera, waziri mkuu anapeperusha, makamu nadhani wa rais anapeperusha, waziri anapeperusha, naibu waziri anapeperusha, mkuu wa mkoa anapeperusha, mkuu wa wilaya ndio mtu wa mwisho anayepeperusha bendera. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtendaji kata ukafunga bendera pale ya taifa, ukasema kwamba unataka kuiga kidogo kwa mkuu wa wilaya, you will be in trouble. Kwa hiyo nadhani kwamba Idris anapaswa next time anapaswa awe anaangalia, aige vitu mbalimbali vya rais, lakini nadhani kwamba asitumie nembo ambazo ni nembo ambazo kwa Tanzania zina utaratibu wake.
Kitu gani? Taratibu.
Angekuwa, unajua ukiwa huko Marekani unaweza kumchora Donald Trump yuko naked.
Yeah.
Ukamchora.
Na isiyo offense.
Can you do that in Tanzania?
No way.
Sasa Watanzania wenyewe watakupiga mawe. Ehe. Kwa hiyo nadhani kwamba ni muhimu sana kuangalia hivyo vitu, kwamba unaweza ukajiiga wewe ni Rais Magufuli, lakini nadhani kwamba usitumie nembo za taifa la Tanzania.
Za taifa.
Kwa sababu Rais Magufuli will pass, lakini ule urais wa Tanzania upo.
Upo.
Na Rais Magufuli sasa hivi ni rais wa Tanzania, lakini yuko katika taasisi ya urais. Ndio maana tulikuwa na Nyerere, nani nani, wote wanapita katika ile hadhi ya urais.
Ya urais.
Kwa hiyo nadhani hapa labda mjadala ungekuwa tusichezee sana hadhi ya urais wa Tanzania. Tuiache tu kama ilivyo. Tucheze vitu vingine. Mbona anaweza akamwiga Mtatiro, anaweza akamwiga nani, anaweza akakuiga wewe.
But I think at that time wakati anafanya vile, lengo lake ilikuwa ni kumwish happy birthday, lakini kwa sababu he usually does that stuff, akaamua kufanya hivyo, akasema unajua kwa siku moja walau tubadilishane kazi.
Patricia.
So I think intention zake
Na on my opinion kwamba kama labda angeswipe sura zile, nadhani labda asingekuwa in that much trouble.
Na ndo alichofanya, aliswipe sura, lakini ile nembo alikuwa ameiacha.
Ndo nasema hivi, on my opinion kwamba labda angeswipe zile sura angekuwa na kitu cha kusema. Lakini ukishaweka zile nembo, that one gonna be a trouble.
Ile nembo. Kisheria ana face nini? Can he go to jail or ni fine tu au?
Inategemeana kama akipelekwa mahakamani akashtakiwa akakuta na hatia, mahakama inaweza ni vyote viwili, anaweza akafungwa akapewa na fine, ama anaweza akapewa fine peke yake, ama anaweza akafungwa peke yake. Kwa hiyo tu ni jambo la msingi ni kuwa makini na kuona mara nyingi kwenye hizi jamii usiweke tu ubunifu wako na zile tafsiri zako. Angalia, je, hiki kitu kwenye jamii yetu kinawezekana? Miaka ya mbele labda ukija wa Tanzania watakaoishi mwaka 3200, hiyo inaweza ikafanyika. Comedian wakati huo anaweza akaji swipe hizo sura za rais na za kwake, akazi exchange, alafu akaweka na nembo ya taifa nyuma yake na asiwe kitu na watu wakampigia makofi.
Za rais.
Kila kitu tukiacha kiende na time. Yaani you don't force jambo kama halijafikisha muda wake ili uweze kulifanya.
Vitu viende, Okay, wakati unahama from CUF kwenda CCM, ulivyoitisha waandishi wa habari ulitoa sababu zako 5 za kuhama.
Yeah.
Na kati yao ni ulisema kwamba hukuridhishwa na hali ya ushiriki na mchango wako kwenye siasa za CUF. Sasa je, ulivyohamia CCM sasa unaridhishwa na hali hiyo? Na je, wana appreciate na support yako na mchango wako na kivipi?
Perfectly, nilivyo join CCM katika kipindi cha mwaka mmoja nimefanya kazi ya kujenga CCM karibu kwenye mikoa karibu kama 17. Nimefanya kazi kubwa sana. Hata CUF haikuwahi kunitumia. In one year time, chama kimenipeleka maeneo mengi sana kwenda kufanya shughuli za ujenzi wa chama. Lakini pia chama kimenishirikisha kwenye maandiko mbalimbali ya kufanya mabadiliko ndani ya chama na ndani ya serikali. Yes, kwa hiyo nimeona really mchango wangu kwa chama na taifa na unatumika. Na hata wakati nateuliwa nilikuwa katikati ya shughuli za chama. Nilikuwa niko safarini na kwenda kujenga chama. Kwa hiyo nikageuza gari nikarudi Dar es Salaam.
Ukarudi.
Sababu nilikuwa nimeambiwa uteuzi unaanza tarehe 14. Kwa hiyo nikakimbia kwenda Tunduru. Maana unaweza ukashangaa tena hapa mjini kwenye bahari afu ukatumbuliwa kwamba hujafika kituo cha kazi.
Kabisa.
Sababu unavoteuliwa na rais you run to that. Sio kwamba unamuoga, mimi sio muoga, lakini rais anapokutuma kazi you run.
Naenda.
Ni kama nyinyi hapa ofisini, bosi wako anavyokuambia kafanye hiki, you run. Sio kwamba unamuogopa bosi, kwa sababu ana mamlaka na kwamba kile unachokifanya ni kitu chema na amekutuma ukafanya. That's what you do.
You're pretty much of a social media person, I could say. So nitakusomea some of your social medias ambazo umeshawahi kupost ili utuambie ulikuwa unamaanisha nini.
Okay.
Okay. Ilivyokuwa August 5, 12 weeks ago, kuna post hii ulipost ambayo ilikuwa kuna gari, sijui ni Land Rover hili lina matope afu lina maneno, lakini ulikuwa umeandika angalia gari hili inaonekana chafu na lililojaa matope, lakini jambo moja liko wazi, kioo cha kuonea kiko salama. Hii inamaanisha nini?
Kunaweza kuwa na matope kukuzunguka, lakini iwe vision yako kwenye shabaha. Kiweke kioo chako cha kuonea wazi, usiruhusu kioo chako kizibwe na matope. Kwa hapa matope yanawakilisha changamoto zako, lakini unapaswa kukiwekea shabaha ya macho yako ni vision au uono wako na malengo yako, kamwe usiruhusu hayo yazongwe na matope.
Vision. Yes, na ndicho nilichokuwa nazungumza hapa kutokea mapema.
Yeah.
Mimi nilivyojiunga na siasa, nilijiunga na siasa kwa sababu nilikuwa na vision.
Yeah.
Vision yangu ni kutoa mchango wangu katika nchi, kupambana na umaskini, kusaidia wananchi. Wananchi wa Tanzania ni maskini sana.
Yeah.
That was my vision. Kwa hiyo ili kutekeleza vision yangu, nikawa natafuta platform ya kutekeleza vision.
Yeah.
Nikapata platform ni CUF. Kwa hiyo nimetekeleza, baadaye nikagundua CUF haitekelezi vision yangu.
Yeah.
Yaani haitekelezi, yani ni kwamba imeacha kutekeleza, iko kwenye vurugu, hakuna tena mpango.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikashikilia vision yangu kwamba vision yangu ni kuendelea kusaidia Watanzania na kutoa mchango wangu katika nchi yangu.
Watanzania. Yeah.
Nikasema basi let me find a more credible platform to do that one.
Platform.
Ndio nikachagua CCM.
CCM.
Kwa nini nikatoka CUF kuja CCM? Hiyo hiyo kwamba I want my vision iwe achieved.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama ungetaka kunizuia ukafanya hivi ukafanya hivi ukafanya hivi, wale wamefanya figisu zao CUF, wameingia kwenye mavurugu, wameacha kuwa chama cha siasa na nini, mimi nikatafuta platform ambayo nitaendelea kulinda vision ambayo inakwenda nayo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unalinda vision yako ama ile shabaha yako, pana watu hawatapenda. Ni kama vile mimi nilivyotoka CUF na perform my vision, na pana watu hawakupenda.
Yeah.
Kwa hiyo wewe hakikisha vision yako ndio kama kile kioo sasa.
Yeah.
Yaani hakikisha kile kiko clear, yani unaona mbele. Kwa hiyo haya mambo mengine ni makando kando, huyu atasema oh, ametusaliti, amefanya hivi, wataitwa jina lolote lile. Lakini kila baada ya muda fulani utagundua kwamba kwa sababu wewe ulikuwa unaona mbele, ule uchafu utapata muda wa kusafisha.
Yeah.
Kwa sababu unaona mbele, lile gari utalipeleka mpaka kwenye mto utalisafisha.
Yeah.
Lakini kama huona uwezo ukafika mtoni.
Yeah.
Kama huoni, yeah.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba platform ndo ambacho ulikuwa unatafuta na wewe ulikuwa na vision yako. So that means kwamba
Of course. Mimi na vision mpaka kesho kutwa. Hata Rais Magufuli amenikabidhi Tunduru, ninakwenda Tunduru huko, najua vision yangu ni kuhakikisha natoa mchango wangu katika nchi yangu na wasaidie wananchi kupambana na umaskini na isaidie serikali kuondokana na umaskini.
vision ipo. Yeah.
Mimi vision yangu kubwa imekaa kwenye maisha yangu, imekaa kwenye namna gani ambavyo naweza nikasaidia maskini.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, kuna post hii pia ulipost kwenye March tarehe 21. 32 weeks ago ulikuwa umeweka picha ya Profesa Ibrahim Lipumba na pembeni yuko Maalim Seif Sharif. Uliandika, nimeona wito wenu, uchambuzi, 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 DM zimejaa, uchambuzi, uchambuzi. Kwa mfano, jambo lipi mahususi linahitaji kuchambuliwa? Like and comment, nini unataka nizungumzie? Be precise and specific. What were you trying to mean with this post?
Baada ya zile vurugu za CUF kufika kwenye peak na nini na wakavurugana, sijui na mahakama ikatoa uamuzi gani na nini.
Yeah.
It was like media watu. Yani sasa mimi ni message, nilipokea message nadhani hata 1000, 2000, yani sio tu DM ya nani, WhatsApp namba yangu ya kawaida, namba yangu unajua namba yangu kama moja huwa naiweka hata naandika article zangu kwenye magazeti.
Kwa DM yako? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inafahamika wananchi wa kawaida. Kwa hiyo kila mtu anataka nisikie nasema nini kuhusu nini hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona sasa zimezidi, it was too much.
Yeah.
Ikabidi niwaambie jamani, hebu mseme specifically what do you need to hear from me.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kuona watu wanatiririka, wanasema tunataka sema hiki, sema hiki, sema hiki. Yeah.
Okay. On May 4th, tarehe 4 Mei, ulipost. Kwanza unapenda michezo sana, eh?
Mimi napenda Arsenal.
Yeah. Your Arsenal, oh, I was almost asking you kwamba ni timu gani yako ya international hapa Tanzania je?
Napenda Arsenal. Na hapa mimi ni mshabiki wa Biashara United. Sijawahi kushabikia Simba au Yanga. Mimi Simba wakifungwa unaona nawacheka Instagram, Yanga wakifungwa unaona nawacheka.
Oh. Kwa hiyo umesema unapenda biashara hiyo.
Napenda Arsenal, alafu hapa napenda Biashara, alafu napenda timu ya taifa ya Nigeria, alafu napenda timu ya taifa ya Brazil.
Yeah.
Lakini kama kawaida Taifa Stars ikicheza ikifungwa nakuwa kichaa.
Oh.
Yes.
Yeah, wewe ni Mtanzania kwa lazima.
Lakini mimi sijawahi kupenda Simba au Yanga, sijawahi.
Yeah. Okay, so hii post naona imekaa kisport zaidi, maana ulisema anafuatilia hapa TP Mazembe vs Esperance. Yaani wale TP wenye mikwara na kuibagaza Simba wamekuwa wadogo kama Piriton. Wanachezea nyumbani lakini wao ndio wako ugenini, kila mbabe ana mbabe wake. Ende post ambao kuna gari kubwa likiwa limegongana na bajaji. Kwa hiyo hapa nani bajaji nani gari?
Kwanza unajua wakati ule Simba anakwenda kucheza pana mambo yaliniudhi. Na mimi naipenda Simba Ikiwa inacheza mechi za kimataifa na inaipenda Yanga ikiwa inacheza mechi za kimataifa. Yanga sasa hivi inaboa kwa sababu inacheza mechi za kimataifa lakini hawana timu ya kiushindani. Yaani unajua hapa ndio watu hawa. Mimi nafuatia sana michezo. Mimi naweza kuwa analyst wa mchezo mzuri sana. Yaani una Simba na Yanga. Zote they are not my teams. Lakini nazipenda zinapokuwa zina perform mechi za kimataifa. Simba wakati ilienda ikafungwa 5 na TP Mazembe ikafungwa sijui wapi kule 5 Uarabuni. Na nikawa nashangaa, nikawa nasema huyu coach alivyoenda pale kucheza Kongo, ameenda amecheza mfumo wa ovyo ovyo tu. Anaenda kushambulia wa Kongo, matokeo yake akamfunga goli 5. Amefanya hivyo Misri. Kwa hiyo nikawa naona kama vile hataki kujifunza. Lakini baadaye nakumbuka hawa TP Mazembe waliompiga sana Simba walikuja kusimamishwa na Esperance. Na Esperance haijatumia gharama kubwa sana kusajili kama walivyotumia TP Mazembe. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufanya ulinganifu na kuonesha what's happening. Lakini wanapenda sana kufanya commentary za michezo na napenda pia kufuatilia sana michezo. They take pia my time.
Mheshimiwa, asante for this interview. Pia karibu sana katika MCL Digital anytime that you like, tutakuwa tuko hapa kwa ajili yako. Vile vile mpenzi mtazamaji, tulikuwa leo tuko na mkuu wa wilaya ya Tunduru Bwana Julius Mtatiro. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel zetu za MCL Digital. Until next time.
Subscribe MCL Digital.